Hisia mseto zimeendelea kutolewa labda na kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na jinsi ana mipango kwamba huenda atachukua hatamu za uongozi, basi wataweza kumtimua kwa kutumia ile idadi walionaye bungeni. Vilevile akaahidi kwamba kiwango cha labda idadi ya viongozi hasa waliochaguliwa kutoka muungano wa NASA ni finyu mno kuwawezesha kupitisha sera yoyote wala mswada wowote ambao utakaostahili kupatiwa kipaumbele bungeni. Na hivi moja kwa moja nataka kuzungumza na wananchi wa kaunti hii ya Uasin Gishu, labda watuambie maoni yao kuhusiana na kauli ile ya Rais Uhuru Kenyatta kwamba hata ikiwezekana wanaweza badilisha katiba, manake wana idadi kubwa sana ya viongozi walioweza kuchaguliwa.
Okay, Uhuru anasikia uchungu sana. He's very much annoyed because he want this election, and then Raila is frustrating IEBC. Why? We are not happy about this guy. Uhuru ni kama Mungu. And if not so, we are going to Kasarani to do what you want to do. I'm not happy about that one. So next, Raila must say, Uhuru ni baba yetu na Uhuru ni moyo wetu. Na Kalonzo awachane na Ruto. Na mimi nimesema awachane nani? Ruto. Asanteni.
Hiyo ni maoni yako bwana. Haya, acha tuweze kusikia kutoka kwa huyu.
Nashukuru kwanza kwa kukuja huku Eldoret. Kitu ya kwanza kenye nanipatianga changamoto sana ama Uhuru ni mwanaume. Uhuru kitu kenye napenda kila mara yeye anasemanga tupige kura kwa amani. Na kitu kenye napenda Uhuru tena ni jamaa, ni mtu wa amani, anapenda amani. Raila, lakini Raila ni kitu ana force vitu mingi sana. Kama Raila anaona yeye atachukua, wacha ongoje tarehe 17 tupige kura ndio tuonyeshe Raila Uhuru ndio alichukua hii kura. Apige Uhuru kabisa, ambie Uhuru ako sawa kabisa. Asante sana.
Uliweza kusikiza labda hotuba ya rais, aliweza kusema kwamba wana uwezo wa kuweza kubadili katiba na kuweza kumtimua Raila Odinga hata kama ataweza kushika hatamu za uongozi. Wewe una maoni gani?
Kulingana na maoni yangu mimi, ama kwanza kabisa kwa majina naitwa Boa Sawe, mimi ni mkaaji wa Eldoret, biashara Eldoret. Kulingana na chenye rais ameweza kusema kwa siku ya leo, maybe kwa kulingana na maoni yangu naona rais anaongea kwa majungu baada ya kuona election, then judiciary wakachukua hatua ya kunullify ile election rais alikuwa amechukua. So mimi nikiwa mwananchi wa kawaida, ni kama ningepata nafasi ya kuweza kuongea na mtu kama Raila, ningeweza kumuuliza kwa sababu kulingana na sheria inamruhusu baada ya nullification of that election inatoa wakati wa muda wa siku 60 IEBC watoe siku yeyote ya kurudia uchaguzi. Na unapata Raila kwamba anaongea kana kwamba hayuko tayari katika hizo siku 60 ama anakata ile siku IEBC wameweza kutoa. Of which ukiangalia kwa mawazo yake, kama ningemuuliza nikiwa mwananchi ama Mkenya, ningeweza kumuuliza kwamba isipokuwa hiyo tarehe 17 yenye siku yenye tume ya IEBC imeweza kutoa, yeye mwenyewe angeweza kutoa siku gani kulingana na ile sheria inawaruhusu IEBC watoe siku ya uchaguzi.
Naam, Alimanzu, ni baadhi tu ya maoni hasa kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu. Kwa kweli umesikia jinsi wameweza kujieleza wenyewe, baadhi wakiweza kukubaliana, baadhi wakiweza kughadhabishwa na jinsi labda upinzani umekuwa ukisuasua hasa kwenye masuala yanayofungamana na tarehe ya uchaguzi. Lakini ni tarehe 17 ndipo itapokamua mbivu na mbichi hasa.